بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Waislamu walipokwenda kughafilika na kusahau ya kwamba tunatakiwa tuwe kinyume na washirikina, tuwe kinyume na makafiri, imepelekea mpaka leo Waislamu kwenda kusherehekea sikukuu zao. Imewapelekea leo Waislamu kwenda kuwaiga mambo yao, kwenda kuiga zile ada zao ambazo wanazozifanya wasiokuwa Waislamu. Mbele yetu hapa kuna siku kuu ambayo kwamba inaitwa Valentine Day. Na huenda kuna baadhi ya Waislamu tayari wamekwisha kujiandaa kuisherehekea siku hiyo ambayo inaitwa siku kuu ya wapendanao. Lakini mi mara nyingi naiita ni siku kuu ya wazinifu. Hao baadhi ambao kwamba wasiokuwa Waislamu pia wanaisherehekea, lakini asili ya siku kuu hiyo wala hawaijui. Na sisi ambao tunawaiga Waislamu wale wenye kusherehekea idi hiyo, hata sisi pia hatujui baadhi yetu historia ya siku hii. Ningependa nitoe historia fupi tu. Ziko historia nyingi, lakini nitachukua historia moja. Valentine Day ilikuja ikawekwa ni siku, lakini Valentine maana yake ni jina la mtu, na mtu huyu alikuwa ni padri. Huyu mtu huyu alikuwa ni padri kutoka sehemu ya Rome, Italy. Utawala wakati huo kulikuwa na mfalme. Huyo mfalme alitengeneza jeshi lake la kuongeza wigo na kuongeza nchi yake ili iweze kuwa kubwa, ambayo ni Italy. Akaona ya kwamba wale ambao wanaweza kumsaidia yeye na kuifanya ile nchi iweze kuwa kubwa na pana yenye nguvu, basi ni vijana ambao kwamba hawajaoa, hawana wake. Ikawa kwenye nchi yake vijana wanakatazwa kuoa, wanatakiwa watumikie jeshi la nchi ile. Lengo ni kwa ajili ya kupanua wigo, lengo ni kwa ajili ya Rome, yani Italy iweze kuwa kubwa na yenye nguvu. Na hayo ndio yaliokuwa sasa ni maisha. Vijana hawaruhusiki kwao kuoa, ni haramu. Sasa vijana wakaanza kutengeneza mipango ya kando. Hawaonyeshi kwa yule mfalme, lakini wanajificha, wana vimada pembeni, kwa sababu mfalme hataki, na akisikia umelifanya hilo, wewe ni kumalizwa. Sasa huyu padri ambaye anaitwa Valentine alipoliona hili jambo, yeye hakulifurahia, akaamua kupigana na jambo hili. Ikawa anawaozesha vijana kwa siri, waache kuzini, waache kutembea na vimada. Yule mfalme akasikia, akapata habari ya kwamba kumbe padri Valentine yeye anakwenda kinyume na amri yangu mimi mfalme wake Rome, Italy. Akaamua kumshika na kumtia ndani ya prison, akamtia jela, ili mradi utawala wake uendelee na kanuni na sheria ile ile.
Yule bwana alifungwa kule. Baada ya kufungwa alikaa muda mrefu na akapoteza maisha. Hizo zilikuwa ni karne tatu wakati huo. Valentine ilikuja baada ya karne tatu kupitia mwaka huu wa Kiyahudi, si wa Kiislamu. Wakati alipokufa yule, wakaja viongozi wengine. Wale viongozi wengine wakaamua kuiweka hii siku ni siku ya kusherekea. Kwa sababu gani? Ya yule padre ambaye aliyekufa Valentine, ya kwamba alikuwa anapigania watu waache kuzini, watu waoane. Na hiyo hali ikaanzia pale Italy ya kusherekea siku hiyo, ikaenda nchi jirani, nchi jirani, mpaka leo imekuwa ni ulimwengu mzima watu wanasherekea siku ya Valentine. Na siku hiyo ya Valentine watu huwa wanavaa mavazi mekundu, na zawadi ya huo utakalompelekea yule mpenzi wako unayezini naye yatakiwa liwe jeua, yani ua jekundu, lisiwe jeupe. Ushawahi kumuona mtu we siku ya Valentine Day anapelekewa ua jeupe? Hakuna, ni ua jekundu. Sasa hapa kuna mambo mawili tuyaangalieni. Kwa upande wa ndugu zetu wa damu, si ndugu zetu kiimani, wa Kristo. Jambo la kwanza, hawakutakiwa kusherehekea ile siku. Walikuwa wanatakiwa wayaunge mkono maneno ya Valentine. Maneno gani? Ya kuwazuia vijana wasizini, vijana waowe. Mwanaelewa Kiswahili? Lakini hapa sio siku ya sherehe ile, ni siku ambayo walikuwa wanatakiwa wamuunge mkono huyu bwana Valentine ambaye ni padri, na wao wasimame kwenye msimamo, vijana waache kuzini, waoane. Lakini leo ni kinyume. Ndugu zetu kidamu huwa wanapanga nyumba, wanaishi kama mke na mume, lakini hawajaoana. Watazaa, watajukuu, baada ya hapo kisha ndio unasikia wanaoana. Yaani miaka yote walikuwa wakizini, wakizini, wakizini mpaka washazeeka, jongoo tena alipandi mtungi, wanakwenda kuoana. Je, ni sahihi kweli? Hii sio sahihi. Kwenye zile amri zao walizopewa kuna amri moja yasema usizini. Sasa unapokaa na mwanamke kinyumba, yule mwanamke unazini naye ama unafanya naye nini? Kusherekea, wayafanyie kazi maneno ya Valentine. Lakini pili ni sisi Waislamu, jambo hili la tuhusu vipi? Mpaka na wewe ukavae mavazi mekundu, ukachukue ua jekundu, hata kama ni mke wako wampelekea, wamwambia leo ni siku ya Valentine. Au kuna wengine wanatoana outing siku kama ya leo, nani itakuwa tarehe 14, maana huwa inakuwa kila mwezi wa pili tarehe 14. Watu wamekorofishana, wametengana, siku ya Valentine ndio wanasababisha wanarudiana kwa maua mekundu. Ni siku ya wapendanao. Pelekwa hoteli ya nguvu pale ikatumike kama 10,000, wanasherehekea kisha wanarudi nyumbani. Huu ni upuzi mtupu. Wewe Muislamu ya kuhusu vipi hiyo? Lakini tatu, Valentine Day. Je, ni sikukuu ambayo inapatikaniwa ndani ya Biblia? Hakuna. Nenda Biblia nzima, hakuna Valentine Day. Kwa maana hiyo wanasherehekea sikukuu iliyopangwa na watu, sio iliyopangwa na Mungu. Sasa sisi Waislamu tuingilia wapi hapa? Ni kwa sababu tumeghafilika, ni kwa sababu tumejisahau kwamba tunatakiwa tuende kinyume na washirikina na Mayahudi na Manasara. Ikafikia leo na sisi tumeyavalia njuga, Watoto wetu wameingia ndani, wazazi wenyewe usiulize. Kwa sababu gani? Usitegemee kupata kivuli kilichonyooka kwenye mti uliopinda. Ikiwa baba mbovu, mama mbovu, we mtoto ndiyo kivuli, utanyooka vipi? Hata siku moja haiwezekani. Qala Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu, falmushabahatu, kujifananisha, walmushakalatu, na kukopi ama kuiga, fil umuri dhahira, katika mambo ya dhahiri, tukawaiga wasiokuwa Waislamu, tujibu mushabahatan wa mushakalatan fil umuri albatina, yanalazimisha kuiga huko na huko kukopi na kufuata yao yawe yatapatikana ndani ya nyoyo zetu, ndani ya vifua vyetu, ala wajhi almusaraqati watadriji alkhafi, kupitia njia ya kuiga kwa kufanya wizi na kuchukua kwa nguvu mambo yasiyotuhusu sisi Waislamu. Ni kweli maneno anayosema Ibn Taymiyyah, sisi ni wezi, sisi ni waibaji, tumekwenda kuiba mambo yasiyotuhusu tukayatia kwenye majumba yetu. Leo ikifika siku ya Christmas, muangalie Muislamu anahangaika, anateseka, kuna Christmas, ama sivyo? Ikifika siku ya Pasaka, Waislamu wanahangaika. Hii yote ni kwa sababu tumeghafilika, na mbaya zaidi, wala hatutaki kuisoma dini kabisa. Wamkuta mtu ni Muislamu, yusamma Isa wa yusamma Muhammad wa yusamma fulanun wa fulan, lakini wallahi Uislamu hana kabisa katika maisha yake. Ukimwangalia jinsi alivyo na asiyokuwa Muislamu, wala hakuna tofauti. Kwa sababu gani? Ameiga na kufuata kila kisichomuhusu ambacho ni cha mtu ambaye si Muislamu. Na ndio maana kuna watu ambao wenye hikma na busara wanasema, tashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum, jifananisheni na watu wema hata kama hamtokuwa kama wao. Inna tashabbuha bilkirami falah, hakika ya kujifananisha na watu wema ndiyo kufaulu. Sasa leo sisi badala ya kwenda kuwaiga watu wema, masahaba ridwanullahi alayhim na wale atabiina wa tabi'i tabi'in, lakini leo tunakwenda kuwaiga wasiokuwa Waislamu. Leo mfumo ambao uko ndani ya nyumba zetu ni ukafiri, ni ushirikina, ni uyahudi, ni unasara. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.